Asubuhi unasikia moyo wako unasikia vizuri kwa sababu upo Mungu nafasi ya. Unasema mnavipa vitu nafasi ya kwanza, mnampa nafasi ya pili Mungu. Ndio maana kila siku nalialia. Kitu chenyewe unachokipa nafasi ya kwanza kila siku kinakuliza. Sasa uongo. Mimi siwezi kumpa nafasi ya kwanza Mungu na Mungu nakipa hiki nafasi ya kwanza. Sikiliza, ulichokipa nafasi ya kwanza hicho ndio kinakufanya ulie kila siku. Mungu ndio mpe nafasi ya kwanza. Kwanza ujue Mungu ndio muhimili wa mwili wako wewe. Nirudie tena, nasema Mungu Yesu ndio muhimili wa mwili wako na maisha yako. Vitu vingine vifate. Naomba usinielewe vibaya, sijasema ukaharibu, sio ukafanyie. Nimesema hivi, kumpa Mungu nafasi ya kwanza, kwa sababu yeye ndio muhimili wa kwanza juu ya maisha yako. Yaani katika yeye tumeshikamanishwa namna hii, tunabembea kwenye shina namna hii mbele yake. Yaani yeye ukiondoka hapo basi wewe utakatika. Hamjasoma andiko nasema nyinyi matawi, nyinyi ndio shina. Hamjasoma maandiko, nyinyi ni matawi, mimi ni shina. Si ndio? Manake shina huko hapo, matawi yao huko yanabembea, lakini muhimili uko hapo. Ikimaanisha kwamba tuko hivi tunaning'inia kwa Mungu na tunaning'inia kwa Yesu namna tunabembea. Sasa wewe kama unajipa nafasi ya kwanza utadondoka. Kila siku utakuwa unatoa machozi unalia. Weka nafasi ya kwanza, Yesu awe ndani yako. Utaona utukufu, utaona kikuimarisha, utaona kikusaidia, utaona kikupigania. Sema amina wewe. Yanaelea hayo. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo nafasi ya kwanza, Yesu kaa ndani ya moyo wangu. Wewe ni furaha yangu, ni amani yangu. Nataka kuambia kuna saa nyingine utasikia kulizwa, lakini ukisikia una Yesu ndani yako unaanza kucheka tu. Hata kama unasikia maumivu, hata unasikia mapito, hata unasikia nini, unasikia mpenyo, kwa sababu umempa nafasi ya kwanza Yesu. Mpe nafasi ya kwanza.